Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, ama kwa hakika ninamshukuru sana Mungu aliyetupa neema ya kukutana tena Jumapili ya leo katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Ni kipindi cha kusifu na kuimba pamoja na watumishi wa Mungu waimbaji. Hapana shaka unawaona nyuma yangu na una maswali mengi, waimbaji hawa wanatoka wapi? Festus Makerubi atakwambia.
Mtazamaji, hao wanajulikana kwa jina la Kwaya Kuu Habari Njema kutoka katikati ya mji wa kihistoria wa Arusha. Kwaya hii itakubariki leo hii. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 1959, tokea karne hiyo ya 20 mpaka leo hii karne ya 21, Ngasala bado wanaimba.
Ni muda mrefu. Cha kushangaza, yupo mama ambaye ameimba tangu kwaya hii ikianzishwa, atazungumza nasi. Ninaamini mtazamaji utapenda sana kumjua huyu mwimbaji ambaye kwaya ilianzishwa mwaka 1959. Wewe pengine hukuwepo, lakini yeye alikuwa tayari anaimba na mpaka leo anaimba. Unafikiri kitu gani kimempa uwezo wa kuimba mpaka hivi leo?
Ni kwa sababu analiimbia jina la Yesu. Unapoliimbia jina la Yesu huwezi kuzeeka kamwe. Hata sisi tunaotangaza tunatuona bado tuko vijana.
Waimbe basi Makerubi.
Jamani, hapana, waimbaji wako hapa, sauti zote nne zimekamilika. Wataporomosha muziki na watu wataweza kubarikiwa na kuokolewa kabisa.
Amen. Basi tuwape nafasi waendelee na kipindi chetu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, ninaamini ya kwamba umebarikiwa na waimbaji kutoka kule mkoani Arusha. Wimbo wao ni mzuri, umetufundisha kitu na umetupa hatua nyingine katika maisha yetu ya Ukristo. Awali ya yote, Makerubi, ningependa waimbaji hawa wamrudishie sifa na utukufu Mungu, kwa kuwa wakifanya vizuri sifa zote zinamrudia Bwana Mungu wetu. Jipongezeni watumishi wa Mungu. Haleluya, wimbo wao ni mzuri sana.
Hakika wimbo.
Wangetuambia wimbo wao unaitwaje?
Mimi nimewatazama kwa makini kabisa, wanasema tazama ilivyo vyema ndugu kukaa pamoja na kwa umoja.
Na kwa umoja.
Na naamini kwamba neno hili hata siku tukienda mbinguni, watazamaji, tutaketi pamoja katika kiti cha enzi na Mungu wetu tukimsifu. Happiness Ngasala, unaonaje?
Kwa kweli kama we hutaki umoja, utakuwa una nafasi kule mbinguni. Matengano mbinguni ni marufuku. Imetupasa kuwa na umoja ili kwamba siku moja tuweze kwenda mbinguni.
Na umoja.
Sasa hawa watumishi wa Mungu wametoka Arusha. Safari yao ni ndefu na kwanza walikuwa wamechoka kweli kweli, lakini kwa kuwa wanampenda Mungu ndio maana siku ya leo tuko nao hapa. Mtazamaji, ninaamini ya kwamba ungependa kufahamu kwa nini wametoka Arusha wako Dar es Salaam. Atakayetuambia haya si mwingine lakini ni mlezi, mchungaji wa kanisa hili ambalo watumishi wa Mungu wanatoka huko. Makerubi, ni vizuri basi ukazungumza na mtumishi wa Mungu mchungaji atuambie ni kwa nini wako Dar es Salaam hivi leo.
Ndio. Hakika ni siku ya furaha, mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana, tukiimba na waimbaji wa kwaya kuu ya Habari Njema kutoka jiji la Arusha, na wamefika hapa kwa lengo kubwa kabisa la kulitangaza jina la Yesu kwa njia ya uimbaji. Wameambatana na mchungaji wao. Mchungaji wao kama unavyomuona hapa, yeye ndio kiongozi wa safari hii na yeye ndio atakaye zungumza kuhusiana na swala hili la uimbaji ama uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Mchungaji Lomayani Loishiye Molel Masai.
Ni vizuri ukatupa historia ya kwaya yako kwa ufupi kabisa, labda kwaya hii, kwaya kuu Habari Njema kutoka jiji la Arusha, wao walianza lini hasa uimbaji?
Ilianza mwaka wa 59 na mpaka sasa inakaribia miaka 60 kwa umri wake.
Vizuri sana.
Mimi ni mlezi wa kwaya hiyo kuanzia mwaka 2000 nilipoingia katika usharika ule. Na mimi ni mwalimu waimbaji mkongwe wa miaka mingi. Sasa nimeacha tu kufundisha kwaya
Nilikuona napiga piga kinanda pale.
kwa kuwa mimi sasa ni mchungaji, basi nalea kwaya hii na nyingine zilizoko. Tumekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhubiri Injili. Uimbaji unahubiri kuliko kusimama mimbarani. Kuna mahali ambapo nyimbo zetu zinaweza kusikilizwa, mahali ambapo mchungaji hawezi kuingia wala mwinjilisti wala mtu mwingine, lakini kanda na sauti zinasikika. Kwa maana hiyo nyimbo zinahubiri vizuri, na ndio sababu kwa kuwa mimi ni mlezi wao, wamekuja Dar es Salaam kwa sababu ya kuhubiri hapa.
Hebu toa ushuhuda, kwaya hii imefanya nini hasa katika kulihubiri jina la Yesu hapa Afrika Mashariki?
Wamekwenda mahali pengi nje ya Tanzania na wamehubiri kwa nyimbo nyingi. Wametengeneza santuri zao, wanazo kanda sasa, wataziuza hapa kwa wale wanaopenda, zenye nyimbo za zamani na nyimbo mpya za kisasa. Na bila shaka walifurahi sana kwamba wangelionana na watu wa TBC1 ambao ni ninyi. Sisi tunawaona kwenye picha tu, mimi nawaona kwenye picha tu, lakini leo nimewaona live.
Na sisi tumefurahi kuona moja kwa moja. Sisi tumefurahi sana. Sasa, pengine mchungaji, uimbaji una umuhimu gani katika kanisa?
Namshukuru Mungu sana. Kweli uimbaji ni kama kiungo kizuri sana kwenye chakula ambacho kikikosekana chakula kinakuwa si bora. Katika kanisa uimbaji unaongoa, unahubiri, unafariji, unaonya, unashauri na unafundisha. Tunasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 16 kwamba Paulo na Sila walipoimba usiku kucha, Mungu aliwasikia. Nguvu zikashuka kutoka mbinguni zikabomoa magereza, wakatoka salama bila shida. Kwa hiyo nyimbo zinaweza kubomoa hata magereza yaliyoko mioyoni mwetu, mioyoni mwa watu wake, alafu watu wakafunguliwa wakawa huru kwa njia ya nyimbo.
Watanzania tuitazame haki, maana Mungu anasema huinua taifa. Tuangalie mambo yote yaliyo kinyume na haki, tutubu na kuyaacha, taifa liinuliwe. Tuache mambo maovu, tutii mapenzi ya Mungu, ili Mungu atubariki, abariki na nchi yetu. Maana kwa rasilimali tulizo nazo Tanzania, hatustahili kamwe hali ya umasikini. Hebu Watanzania wote tumwende Mungu wetu, tumwombe atusamehe, airejeshe haki yetu, maana msaada
Msaada wetu ni kwa Mungu peke yake, ndiye anayeweza kutusaidia.
Watanzania, Watanzania, Watanzania,
Tumrudie Mungu, tutubu kwa machozi, atatusamehe na kuliponya taifa.
Watanzania, Watanzania,
Msaada wetu ni kwa
Tanzania, wa Tanzania.
Naam, mpenzi mtazamaji wa TBC1, ama kwa hakika ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waimbaji kutoka Arusha. Wametuimbia wimbo mzuri sana. Makerubi, wimbo unasema kwamba haki huinua taifa na dhambi ni aibu kwa kila mmoja katika nchi yetu.
Happiness Gasala, sasa uongee na waimbaji ambao pengine watakupa hadithi fulani hivi za kwaya yao.
Hivi sasa nitazungumza na mwenyekiti na ambaye pia ni mwalimu wa kwaya hii kutoka Arusha, na huyu naye si mwingine amenifahamisha kwamba anaitwa Thomas Daudi Msengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ndugu mtangazaji.
Habari za Arusha?
Ni njema, tunamshukuru Mungu.
Nimeambiwa wewe ni mwalimu lakini wewe pia ni mwenyekiti. Sifahamu ni vipi unaweza kumudu majukumu yako haya yote, lakini naamini ya kwamba Mungu anakuwezesha.
Naam.
Hebu tuzungumzie ualimu wako. Ni lini ulianza kuwafundisha wanakwaya hawa?
Naam. Ndugu mtangazaji, mimi kama mwalimu wa kwaya hii nilianza kufundisha kuanzia mwaka ule wa 1990.
Ni zaidi ya miaka 20.
Naam.
Ni kitu gani ambacho unajivunia na kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya waimbaji hawa?
Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo siku zote ameendelea kuwainua waimbaji hawa na kuwatia nguvu ili kuendelea kumtumikia mpaka leo hii. Pamoja na kwamba waimbaji hawa kila mmoja ana shughuli zake akiwa pale Arusha mjini, wengine ni wafanyakazi wameajiriwa katika makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, lakini wengine pia ni wafanyabiashara wanajitegemea. Lakini kwa jinsi ambavyo Mungu amewaita na wao wamekubali kumtumikia Mungu, Mungu ameendelea kuwawezesha kupitia Roho Mtakatifu, na tumeendelea kumtumikia Mungu katika majukumu yote yanayostahili ndani ya kikundi kama cha kwaya cha kumwimbia Mungu kuanzia mwaka ule wa 59 mpaka leo hii, ndugu mtangazaji.
Amina, ni jambo jema. Hebu niambie ni wimbo gani na upo kwenye albamu gani ambao kwa hakika nyinyi wenyewe mkiwa kama wanakwaya mnasema tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wimbo huu kwa sababu umegusa mioyo ya watu wengi. Najua nyimbo zenu zote ni nzuri na zinagusa mioyo, lakini upi hasa ambao unafikiri kwamba huo watazamaji wapate nafasi ya kuuona?
Naam, asante ndugu mtangazaji. Nadhani wimbo ambao umegusa sana sio mioyo tu, lakini pamoja na maisha ya watu, ni wimbo wetu ambao umebeba jina la albamu yetu ya kwanza, wimbo unaoitwa Tutaimba Milele.
Tutaimba Milele.
Naam.
Hebu tuimbie kidogo mwalimu, wimbo unaimbwaje imbwaje kabla hatujawapa nafasi waimbaji pia waimbe.
Asante ndugu mtangazaji. Wimbo huu unaimbwa kama hivi: Tutaimba milele, tutaimba, tutaimba milele, tutaimba, tutaimba milele, tutaimba, tutaimba milele, tutaimba.
Milele tutaimba. Tutaimba milele tutaimba. Haleluya. Ama kwa hakika wimbo huu unatukumbusha kwamba siku moja tutaimba milele.
Naam.
Mchungaji kule mbinguni hatakuwa mchungaji, atakuwa ni mwimbaji kama waimbaji hawa.
Naam.
Hata mimi mwenyewe inabidi nianze mazoezi ya kujifunza jinsi ya kumwimbia Mungu milele. Kule mbinguni hakuna kuhubiri, hakuna sijui kufanya vitu gani vingine, kukemea mapepo, hakuna. Kule ni kuimba milele yote. Hapana shaka mtazamaji ungependa kusikia wimbo huo.
Amen.
Karibu.
Lake ni Mwokozi atuponya, haleluya, milele tutaimba. Tutasifu jina lake ni Mwokozi atuponya, haleluya, milele tutaimba. Tutapata taji ya uzima. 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 Tukishafika paradiso wanapoketi wateule, tutaimba milele, tutaimba. Tutasahau tabu zote tulizopata duniani, tutaimba milele, tutaimba. Tutasifu jina lake ni Mwokozi atuponya, haleluya, milele tutaimba. Tutasifu jina lake ni Mwokozi atuponya, haleluya, milele tutaimba. Tubu dhambi, ndugu, ukamilike. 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 Tukishafika paradiso wanapoketi wateule, tutaimba milele, tutaimba. Tutasahau tabu zote tulizopata duniani, tutaimba milele, tutaimba. Tutasifu jina lake ni Mwokozi atuponya, haleluya, milele tutaimba.
Ninaamini mtazamaji wa TBC1 umebarikiwa na wimbo huo Tutaimba Milele. Hakika jiandae kumsifu na kumtukuza Mungu milele kule mbinguni. Mwalimu, huu wimbo nani ameutunga?
Asante ndugu mtangazaji, wimbo huu umetungwa na mwalimu wetu mmoja na ambaye pia alikuwa miongoni mwa walimu waasisi wa kwaya yetu hii, alikuwa akiitwa ndugu yetu marehemu Mwalimu Chifupa.
Tunaamini ya kwamba amelala na siku moja tutakutana naye kule mbinguni, tutaimba naye milele kule mbinguni.
Amen. Naam, naam, naam.
Au sio waimbaji? Na haleluya. Mwisho ungependa kueleza nini walimu na wanakwaya popote pale walipo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kwanza nianze kwa waimbaji. Kwa waimbaji wenzangu ningependa kueleza kwamba Mungu anasema kazi hii sio sisi tumejichagua wenyewe, bali ni Mungu mwenyewe ametuchagua miongoni mwa watu wengi sana, akatuweka tumtumikie katika shamba lake kwa njia hii ya waimbaji. Kwa hiyo jambo la msingi tukifahamu hilo, tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kushuka mbele za Mungu ili Mungu siku zote aendelee kutuinua. Nisikitike tu kwamba wengi wanapopewa kipaji kama hiki na Mungu wanajiinua wenyewe, wanakuwa na kiburi, wakijiona ni bora kuliko wenzao, na kwa njia hiyo Mungu anawashusha. Na kwa walimu wenzangu ningependa kuomba kwamba tuendelee kuwa wanyenyekevu na tuendelee kulisoma sana neno la Mungu, kwa sababu kadiri ambavyo tuendelea kulisoma neno la Mungu tunaendelea kupata mafunuo ya Mungu, na kwa njia hiyo tunaendelea kushushiwa nyimbo mbalimbali na Roho Mtakatifu, na hivyo kuendelea kuifanya kazi hii sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kinyume na hivyo basi unakuta siku zote tunaendelea kurudia vitu vinavyofanana.
Lakini tutakapoendelea kukaa katika neno la Mungu siku zote na mara kwa mara kumtafuta Mungu kwa njia ya neno, Mungu anaendelea kutufunulia siku kwa siku vipaji mbalimbali. Na hivyo tunaendelea kuifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Watu wanaendelea kuokolewa kwa nyimbo zetu, watu wanaendelea kuponywa kwa nyimbo zetu, watu wanaendelea kubarikiwa kwa nyimbo zetu, watu wanaendelea kumjia Mungu kwa nyimbo zetu. Na naamini tukiendelea kufanya hivyo, na Mungu ataendelea kuwa pamoja na sisi siku zote, kama alivyosema atakuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari.
Asante mwalimu. Kabla hatujaachana mwalimu, ningependa utuchagulie basi wimbo ambao ni utunzi wako mwenyewe baadaye, kabla hatujaendelea na mambo mengine. Hebu ni wimbo gani tuusikilize tukiwa tunajiandaa kusikia mpiga vyombo na yeye katika nafasi yake ya upigaji anafanya nini katika kumpigia Bwana kinubi na kinanda?
Asante. Nina nyimbo nyingi sana ambazo Mungu amenijalia kuzifundisha katika kwaya hii. Labda wimbo mmoja ambao ningependa tuimbe wakati huu ni wimbo unaoitwa Kilio.
Unaitwa Kilio.
Na
Mbona unatutisha mwalimu? Kwa nini kilio jamani?
kilio kama kilio ni kweli ni kilio, na kwa ajili ya wimbo huu kilio kikiwa kinamaanisha kwamba kwa kweli Watanzania tunapaswa kumlilia Mungu kwa ajili ya janga la watoto wa mitaani.
Aha.
Jinsi ambavyo Mungu amewapa watu neema ya kupata watoto, wengine wanawatupa wakiwa wadogo, wengine wanaacha kuwalea na kuwatunza vizuri, na hawa watoto wanaanza tu kuzagaa mitaani, baadaye wanakuwa wezi, wanakuwa majambazi na wanaleta athari kubwa sana katika taifa na jamii kwa ujumla.
Karibu mpenzi mtazamaji, ubarikiwe na wimbo huu na naamini ya kwamba utajifunza kitu tu kupitia wimbo huu. Karibu.
Kilio, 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 Mungu tunakulilia juu ya tatizo hili gumu litukabilio Baba, la watoto wa mitaani. Kwanza twatubu na kuungama, maana tatizo hili latokana nasi wenyewe. Mungu ulisema tuzaane na kuongezeka, ukasema tena tuzaane na kuijaza nchi, lakini sisi sasa twazaa na kutupa watoto, na wengine tukishawaza hatuwapi malezi, wanaishia kurandaranda ovyo mitaani, mwisho wake wanakuwa wezi, pia majambazi, wanageuka na kutudhuru, tunaanza kulia, tufanye nini? Na kumbe chanzo ni sisi wenyewe. Ndiyo maana Baba tunakulilia, utusaidie. Tunakulilia Baba, utusaidie, utupe njia na ufumbuzi wa tatizo hili, tuweze kutunza vyema watoto wetu, tusiwaache na kuwaita wa mitaani. Tunakulilia Baba, utusaidie, utupe njia na ufumbuzi wa tatizo hili, tuweze kutunza vyema watoto wetu, tusiwaache na Litukabilio Baba na watoto wa mitaani. Kwanza tutubu na kuungama, maana tatizo hili latokana nasi wenyewe.
Kilio, oh, kilio, oh, kilio cha watoto wa mitaani. Happiness Ngesala, naweza kuimba?
Kwa hakika Makerubi, naona wewe sasa tukupe uhamisho uende Arusha na ukajiunge na hii kwaya.
Na naomba jamani jiunge na kwaya. Haya mtazamaji, tayari nimeshajiunga na kwaya hii, kwaya kuu Habari Njema katika jiji la Arusha. Simesikia sauti yangu ilivyo tamu. Lazima nijisifie mwenyewe. Na hivi sasa basi mtazamaji wangu, nawakaribisha wapiga gitaa. Gitaa unazisikia zinavyorindima vizuri. Kilio umesikia cha watoto mitaani, lakini nyie tuwasaidie watoto mitaani jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Elikombo Azaria Shaya.
Bwana Shayo, wewe ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nilijiunga mwezi wa pili mwaka 1985.
I see, hongera sana. Nilikuwa nakuona unapiga gitaa vizuri sana hapa. Na tokeo ulipojiunga na kwaya hii umepata mafanikio gani?
Na mafanikio na mpata tu ya kifamilia.
Kiroho hujafanikiwa wewe?
Nimepata vile vile.
Hebu nipigie ule wimbo, ungurumishe gitaa kidogo katika ule wimbo unasema uzuri wa mbinguni umefanana vyote. Acha acha. Hebu kidogo jaribu. Haya basi, mtazamaji, umesikia gitaa linavyounguruma hapa. Mimi si vibaya nikakupa wimbo wenyewe kamili ukiimbwa na sauti zote nne kama unavyoona hapo nyuma wametimia. Moja kwa moja kwa waimbaji hao wa kuimbia wimbo Uzuri wa Mbinguni.
Uzuri wa mbinguni umezidi vyote. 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 Wewe ndugu, wewe ndugu, acha tupa onja uzima. Wewe ndugu, wewe ndugu, acha tupa onja uzima. Uzuri wa mbinguni umezidi vyote. Uzuri wa mbinguni umezidi vyote. Wayapendea nini mambo ya dunia? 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 Wewe ndugu, wewe ndugu, acha tupa onja uzima. Wewe ndugu, wewe ndugu, acha tupa onja uzima. Uzuri wa mbinguni umezidi vyote. Uzuri wa mbinguni umezidi vyote.
Hakika mtazamaji, uzuri wa mbinguni haufananishwi na chochote kilichopo hapa duniani, isipokuwa ni kwa wewe kufika mbinguni ndipo utakapouona uzuri wa mbinguni. Je, utafikaje mbinguni? Mimi na wewe tutafikaje mbinguni? Ni kwa kutubu na kuziacha dhambi. Ndugu, wimbo ni mzuri kabisa, uzuri wa mbinguni. Nini matarajio yako baada ya kuimba katika kwaya hii?
Nikaurithi ufalme wa mbinguni.
Urithi ufalme wa mbinguni. Hongera sana. Mimi nakuombea kwa Mungu, umuimbie Mungu. Siku moja tukikutana mbinguni unionyeshe ile gitaa ile. Sawa? Haya, mtazamaji, naongea na wapiga gitaa. Ndugu, naitwa nani? Naomba usogee kidogo basi hapa. Unamwona mpiga gitaa mahiri kabisa hapa, mfupi mfupi lakini machachari kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Watazamaji wakuone vizuri na gitaa lako bwana. Hebu vuka kidogo hapa. Ehe. Huyo umemwona mtazamaji, mungurumisha gitaa wa kwaya kuu Habari Njema kutoka jiji la Arusha. Wako Dar es Salaam wakilihubiri jina la Yesu, wakiharibu kazi za shetani kwa njia ya uimbaji. Rudia jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Amos Fahamueli Mbuji.
Bwana Amos, wewe ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nilijiunga na kwaya hii mwaka 1989.
Kipindi hicho ulikuwa mtoto mdogo mdogo eh?
Kwa kweli nilikuwa kijana mdogo sana.
Ulikuwa umetokea kwaya gani wakati unajiunga na kwaya kuu Habari Njema?
Wakati huo nilikuwa nimetokea kwaya ya kijijini huko Upare huko.
Hongera sana. Na tokea hapo umepata mafanikio gani sasa? Maana kazi ya Mungu ina mafanikio makubwa sana. Wewe tokea mwaka huo miaka 80 mpaka leo mwaka 2012. Hebu tuelezee mafanikio.
Mafanikio ni makubwa sana. Maana wakati najiunga na kwaya kwanza nilikuwa hata sijaokoka, lakini kwaya hii imenifanya nimeokoka na mtumikia Mungu katika roho na kweli. Na Biblia inasema kwamba ukimtumikia Mungu naye Mungu anakuheshimu. Katika maisha ya kibinadamu pia nimefanikiwa, nina mke na mtoto mmoja, kazi nafanya kazi yangu nzuri tu. Kwa hiyo ni mambo mengi tu nimefanikiwa katika hayo.
Hongera sana, na kwanza umetoa ushuhuda mzito na mzuri kabisa kwa watazamaji ambao wanatazama hivi sasa. Katika gitaa unapiga solo ama namna gani?
Napiga gitaa la rhythm.
Wewe! Jamani, shangilieni. Haya mtazamaji, hizo ni raha za mbinguni zinasikika kutoka duniani na mbinguni zina malaika wanaitikia huko, akina makerubi, akina maserafi wanasema mtakatifu.
Awaye yote kama anataka kufuatana nami, ajikane mwenyewe. Awaye yote kama anataka kufuatana nami, ajikane mwenyewe. Yesu anasema na tukajitwishe misalaba yetu, ndipo tukamfuate. Yesu anasema na tukajitwishe misalaba yetu, ndipo tukamfuate.
Kwa kuwa mtu atakaye
Kuokoa nafsi ataipoteza, kwa ajili ya Yesu ataiokoa.
yake bali Kwa kuwa mtu atakaye
Kuokoa nafsi ataipoteza, kwa ajili ya Yesu ataiokoa.
yake bali
Ni faida gani mtu kupata ulimwengu wote, mwisho apotee? Ni faida gani mtu kupata ulimwengu wote, mwisho apotee? Yesu anasema na tukajitwishe misalaba yetu, ndipo tukamfuate.
Jitwishe misalaba yetu ndipo tukamfuate.
Kwa kuwa mtu atakaye
Kuokoa nafsi ataipoteza, kwa ajili ya Yesu ataiokoa.
yake bali Kwa kuwa mtu atakaye
Kuokoa nafsi ataipoteza, kwa ajili ya Yesu ataiokoa.
yake bali
Tutatoa nini kwa Mwokozi Yesu kama tuzipoteza nafsi zetu? Tutatoa nini kwa Mwokozi Yesu kama tuzipoteza nafsi zetu? Yesu anasema na tukajitwishe misalaba yetu ndipo tukamfuate. Yesu anasema na tukajitwishe misalaba yetu ndipo tukamfuate.
Kwa kuwa mtu atakaye
Kuokoa nafsi ataipoteza, kwa ajili ya Yesu ataiokoa.
yake bali Kwa kuwa mtu atakaye
Kuokoa nafsi ataipoteza, kwa ajili ya Yesu ataiokoa.
yake bali
Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu ambacho ninaamini ya kwamba unabarikiwa. Hapana shaka unakumbuka kwamba leo tunaimba na watumishi wa Mungu, kwaya kuu Habari Njema kutoka Arusha mjini KKKT. Tuna waimbaji wengi, lakini Mungu ameibariki kwa hii kwa kuwa na waimbaji pia watu wazima ambao wanatupa changamoto kwamba kumwimbia Mungu Bwana, unaweza kumwimbia Mungu wakati wowote bila kujali umri ulio nao. Tuimbe sasa na Mama Saburi. Mama Saburi, ningekupenda usogee tuweze kuzungumza na wewe kidogo. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Hebu jitambulishe tena jina lako vizuri.
Mimi naitwa kwa jina Elizabeth Robinson Sabuni.
Kumbe nilikuwa nasema Mama Saburi, kumbe ni Sabuni.
Ndio.
Hebu niambie, ni lini ulijiunga na kwaya hii?
Nimejiunga mwaka 1986.
Tuambie, umri wako unaonekana ni mtu mzima na kuna watu wazima wenzako ambao wamekaa nyumbani hawataki tena kumwimbia Mungu, wanasema wamezeeka.
Ni kweli mimi nina umri wa kutosha, kama ni mtu wa ofisini na kula pension. Nina miaka 75.
Mpaka leo bado unamwimbia Mungu.
Ndiyo, namwimbia Mungu.
Ama kwa hakika kumtumikia Mungu kuna faida. Ndio maana unaonekana kijana kwa sababu ya kumwimbia Mungu.
Asante, ni kwa ajili ya Yesu.
Amina. Sasa tumesikia wimbo wenu ulioisha hivi punde unaosema kwamba Yesu anasema kwamba atakaye kumfuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake. Maneno haya yana maana gani kwetu?
Maneno haya yana maana kwa sababu sisi wa Kristo tunatakiwa kumfuata Yesu. Kama wakati ule Yesu alipokuwa akienda kuteswa, wengi walirudi nyuma. Lakini yeye alisema kwamba yeyote atakayejikana akinifuata nami nitamwokoa.
Ubarikiwe sana Mama Sabuni.
Amen.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, bado tunaendelea mbele na kipindi chetu. Sasa hivi nizungumze na mwanakwaya ambaye ni mwanzilishi, ni mmoja kati ya waimbaji wa mwanzo kabisa kwa hii ilipoanzishwa mwaka 1959. Na huyo si mwingine ni Mama Mari. Mama Mari, kwanza shikamoo.
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana. Niambie, ni lini ulijiunga na kwaya hii?
Nilijiunga na hii kwaya mwaka 1959 ikiwa na umri wa miaka 22.
Kwa hiyo sasa hivi una miaka mingapi? Na kuona unajua hesabu, una miaka mingapi sasa?
Na karibu miaka 75 sasa hivi nimeanza.
Lakini kuna wazee ambao wanasema kwamba tumezeeka, tutalea wajukuu na vitukuu, hatuna haja ya kwenda kwenye mazoezi kila jioni ya kwaya. Hao ungependa kueleza nini?
Ni kweli mtangazaji, kama unavyosema, sisi nyumbani kwetu walikuwa wapenda muziki za kienyeji. Na nilikuwa nikicheza sana na wakaka zangu nikiwa mdogo. Lakini kila nikienda kanisani, wimbo nikisikia wimbo unanichoma. Nasema hii mbona iko tofauti na kule nyumbani wanakunywa dengelua na mambege. Mbona kuna tofauti hapa kwa Yesu? Basi ndipo nikapata mvuto, naona ni kwa Ni kwa Roho Mtakatifu aliyenigusa nikajisikia kuimba. Hata mimi kuna nyimbo zingine nikiimba mpaka leo hii nasikia kulia. Kumwimbia Bwana, nasema Bwana, mbona nimechoka mwili, lakini naona roho imara. Na ninamwimbia Bwana kwa sababu alisema nitumikieni bila ya kuchoka. Kwa sasa hivi kweli nakiri wazi kwamba sio mwepesi tena kama mwanzoni. Hata hizi nyimbo za kucheza cheza zinaniwia ngumu saa nyingine. Nawashukuru sana kijana wetu yule alisema, bibi, labda umechoka, keti kidogo hapa, Mungu akubariki. Na wewe uzeeke kama Magdalena, lakini usiache kumwimbia Mungu siku zote za maisha yako.
Tena Makerubi kama kuna kitu hapendi ni uzee. Kwa hiyo ulivyomtakia hivyo amefurahi kweli kweli.
Haleluya, Mungu ambariki.
Sasa niambie, mwaka ule ulipoanza kuimba kwaya, hebu tukumbushe wimbo ambao mliuimba na wenzako mkiwa 8. Awali uliniambia mlikuwa na kwaya 8 tu ambao.
Tulikuwa wanakwaya wanane kwa kweli, na aliyetufundisha sasa hivi ni mstaafu Mchungaji Daniel Mzava. Kuna wimbo ambaye naweza kuukumbuka tu kwa maneno machache nikiwa hapa, ambapo nilishauimba asubuhi, lakini rohoni mwangu natamani kumuimbia Bwana daima na milele, na huko mbinguni tukaimbe bila ya kukoma. Na neno la Mungu linasema kwamba Bwana Yesu ndiye atakayekuwa mwimbishaji kule mbinguni katika kile kikundi cha waimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Mama Magdalena, hebu tukumbushe basi, tuimbie kidogo akapela wimbo wenu ule wa kwanza zamani zile mwaka 1959 Tanganyika haijapata uhuru, hii Tanzania yetu wakati huo bado wakoloni walikuwepo. Hebu imba kidogo.
Kwa kweli nyimbo za siku hizo tulipoanza, tulianza na zile nyingi zake zilikuwa zile za tenzi za rohoni. Lakini wimbo ambaye ulikuwa ni mgumu kidogo ni ule nilioimba asubuhi. Wenda mbali ya pwani, wegemea vibovu, wapotea pole pole dhambini, unapotea potea toka ulinzi wa Baba na kukata tamaa, wapotea pole pole dhambini.
Bibi ubarikiwe sana, wimbo mzuri, alafu unaimba vizuri, hebu wakushangilie. Huo wimbo ulioimba nimeambiwa kwamba bado hamjauweka kwenye video. Sasa hizi nyimbo zilizopo za hivi leo, wewe bibi ni wimbo gani unaokuvutia sana?
Katika hizi nyimbo zilizoko hapa ninapenda sana ule wimbo wa kusema njoni tumwimbieni Bwana.
Ubarikiwe. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, hebu tupate nafasi ya kuangalia wimbo huo ambao ni chaguo la bibi ambaye ni mmoja kati ya waanzilishi wa kwaya hii. Karibu.
Njoni tumwimbieni Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake Bwana kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Bwana ni Mungu mkuu juu ya miungu yote, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milimani vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Njoni tumwimbieni Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Happiness Ngasala, nafikiri kipindi chetu kinaelekea ukingoni, na tuage watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Unaonaje?
Kwa hakika muda umetuishia. Maandiko matakatifu yanasema kwamba anayempokea nabii basi atapata thawabu ya nabii.
Ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana atakuwa amebarikiwa tena ametiwa moyo na watumishi wa Mungu kutoka wapi?
Jijini Arusha.
Wanaitwaje?
Kwaya Kuu Habari Njema.
Mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba utaendelea kuombea ili ya kwamba waendelee kufanya vizuri katika Bwana. Mimi ni mwenyeji wako wa kipindi hiki Happiness Ngasala, nikiwa na mwenzangu
Festus Makerubi.
Mungu aliyefanya mbingu na nchi akubariki, akupe amani. Kwa heri.
Bila kumsahau mpiga picha wetu Hamisi Mwege. Umemsahau Hamisi Mwege?
Hamisi Mwege, Mungu akubariki, umefanya kazi njema.
Aya jamani, bye bye. Jamani, tunawatakia maisha mema.